Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Rafiki yangu, leo tuna topic nasema hivi kwamba ndoto tatu hizi ukiziona, hakika jambo hili litakutokea so muda mrefu. Yaani ukiwa unaona ndoto zenye ishara hizi tatu, jua jambo hili uliloliona litatokea so muda mrefu. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambayo inakuja na mwanga mkali. Ndoto inayokuja na mwanga mkali inaonyesha kwamba ni kitu ambacho hakitozuilika. Kama jinsi mwanga unavyoweza kuwa mkali na ukatokea kwa ghafla na ndani ya muda mfupi, unaweza kuona kama ni taa zinaweza kuwaka dunia nzima au Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima, switch tu moja ikiwasha kwenye mtambo wa umeme. Ndivyo ilivyo na unapoona mwanga kwenye ulimwengu wa roho, ina maana kila anachokuonesha Mungu kitatokea so muda mrefu. Kama umeona ni kitu kibaya au ni kitu kizuri ila kimetangulizwa na mwanga, basi jua kile kitu kipo karibu kutokea. Mbili ni ndoto zinazokuja kwa upepo au kimbunga kikali. Hizo ni ndoto ambazo zinaonyesha jambo hilo so muda mrefu litatokea. So muda mrefu litatokea. Kwa hiyo kama ni jambo ambalo umeona limezua labda bati lako, nyumba yako, maisha yako, au pikipiki yako, au gari lako, au nguo yako, au wewe mwenyewe, au umekupeleka sehemu fulani mbaya, kimbunga au pepo mkali au mafuriko, basi jua hilo jambo litatokea. Lakini tatu ni ndoto zinazokuja na radi, ngurumo, sauti. Kwenye ndoto unaona ni radi inapiga, basi hilo jambo jua litatokea. Kama uliona ni zuri, litatokea sio muda mrefu. Kama ni baya, basi litatokea. Kwa hiyo unachohitaji nini? Ni kujua ni nini Mungu anamaanisha. Alafu kikubwa zaidi ya yote ni kuomba rehema, kujitakasa, kusoma neno sana, kuomba sana, lakini pia kumkaribia Mungu na kutubu dhambi zako ili uweze kusafishika na uoshwe kwa damu ya Yesu Kristo. Lakini yote kwa yote, kama hujaokoka, uokoke rafiki yangu, kwa sababu wengi wamepuuza wokovu. Leo wengine ni Waislamu, wengine ni Wakristo, lakini ni Wakristo majina, ni Wakristo lakini watenda dhambi na wapo kwenye vifungo vya uovu. Usipotubu dhambi ukaacha uovu na wewe ni Mkristo, unapoteza muda. Ni bora usingeokoka, kwa sababu Mungu anachukia watu ambao wanaijua haki na kweli, alafu wanaipotosha na wanapotosha hukumu. Ina maana hao watapata hukumu iliyo kubwa zaidi. Ndio maana Yesu alisema kwa Mafarisayo, hawa watu wanasali sala ndefu, lakini wanakula nyumba za wajane na yatima. Hawa watapata hukumu kubwa zaidi, kwa sababu wanaijua haki alafu hawatendi haki. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.